Mama, mama, kweli ndio umeamua kuniacha? Mama, mama. Mamangu, umeamua kuniacha. Mbona nimebaki peke yangu mama. E mama, taishi na nani mimi? Mama, bado nakuhitaji. Ilikuwa ni sauti ya kijana akiwa msibani, kwani anaonekana amempoteza mama yake, akilia sana. Watu walizidi kumbembeleza, lakini bado aliendelea kulia. Kijana mwenye umri wa miaka 14 ambao mama yake akiwa amefariki dunia baada kupigwa sana na mume wake, akivumilia. Ile hali ya msongo wa mawazo ilimpelekea mshtuko na kumpelekea kifo, na mume wake akiwa amekimbia, huku kijana akiwa analia sana. Mama, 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 alilia, alilia sana. Watu walizidi kumpa pole na walizidi kumbembeleza na kumwambia pole, ni hali ya kawaida, ko asijione mpweke sana kutokana na hali ile kukumbwa. Jamani, msiba usikie kwa jirani, omba usikukute kwako. Taratibu za mazishi zikiendelea, moja kwa moja alipelekwa makaburini kwa ajili ya kuzika na kuiaga maiti. Wakati maiti akiwa anaiaga, akiliangalia ile jeneza, huku akiangalia anamwaga mama yake akiwa anamwaga udongo, akiwa analia, mama, mama, mama. Ah, ona sasa nimebaki yatima mimi, taishi na nani? Mama, ah, mamangu wewe, mama, mama, ah. Alilia, alilia. Kila mtu aliyemtazama yule kijana huku akiwa analia, machozi ilikuta yanawatoka tu kutokana na maisha wanayoyaishi masikini. Japokuwa kijana baba yake alikuwa na shamba, ana mashamba tu mengi, na pia alikuwa ana mji ambao ndo anakaa kwao. Kijana ilimpa wakati wagumu kuanza maisha ya kipekee yake. Hivyo kijana akiwa anaishi peke yake sasa, mazingira upweke, huku akiwa anahangaika hapa na pale. Baba amekimbia kutokana na kuogopa kesi ya mauaji ambaye ilikopo akiwa anampiga sana mkeo. Jamani wanaume na wasi, msipende kupiga wanawake sana ovyo. Kama umechoka kuwa na mwanamke, ni afadhali ukamrudisha kwao kuliko kumfanyia vibaya mpaka mwanamke kufikia hatua ya kupoteza maisha. Na wasii sana wanandoa. Kijana alizidi kuishi peke yake huku akiwa hali ya unyonge, masikini. Kijana akiwa anaishi maisha peke yake, alishindwa kula kwa sababu hamu ya kula haikuwepo tena. Alimzoea mama yake kuona uwepo wake. Si unajua tena bwana bora uondolewe na vitu vingi vya muhimu katika maisha, lakini si mzazi. I say, msiba wake ni mzito sana.
Alijikuta kuwa na wakati mgumu sana na kuishi maisha magumu na kupitia wakati mgumu. Zilisikika sauti ya mtu akiwa anapiga hodi. Hodi! Hodi! Akajibu kwa sauti, nani wewe? Nani?